Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ajidaie pindi anapokuwa yuko salama kama afya. Kuna wenzetu wana uwezo wa pesa, lakini wallahi anakunywa chai isiyokuwa na sukari. Mtu ana uwezo wa pesa, anakula vyakula ambavyo wewe ukivila unaweza ukatapika kwa sababu ya kukosa afya. Kuna mtu ana mke wake, lakini kila siku anamtazama tu kama mama yake mkwe. Yaani mke na mme, lakini mwanaume amekosa afya. Najua mmeshanielewa, usiniulize amekosa vipi. Analazimika kuwa anamtazama mke wake kama mama mkwe kwa sababu ya kukosa nini? Kwa mnapopata neema ya jambo linalokwenda kutengeneza na kurekebisha afya zenu, likimbilieni. Ninachotaka kusisitiza mimi hizi siku mbili naenda na shekhe redioni, na ukitaka kujua kwamba jambo watu wamelikimbilia ni simu zinazopigwa baada ya kipindi. Acha zile simu ambazo watu wanapiga redioni baada ya kipindi, mtu anaweka oda ya sihamu 12. Tena sio mtu yuko hapa Mwanza, ni mtu yuko Tarime. Kuna mmoja yuko Bukoba, lakini si Bukoba mjini. Yeye amepiga anasema, mimi nataka naomba mniwekee sihamu 40. Hizi 40 nitagawa kwenye familia, lakini zingine nitaenda na mimi kuuza nipate faida. Hakuficha, amesema zake ukweli. Na sio mara yake ya kwanza kuuza dawa anazozitoa hapa. Si amemwambia shekhe, nilishawahi kuja kuchukua dawa na watu zimewaponya, wamepona kule, wananiuliza dawa zile tena wapi? Ndio hivi nasikia sihamu niwekeeni. Sasa itakuwa ni ajabu wewe mtu wa hapa tena kituoni, eti umepewa more than 2 weeks I think so, eh? Si zaidi ya wiki mbili, zaidi from now, yani ni wiki ngapi? Hata kwa akili ya kawaida ukisema wewe unaweka 1000 moja mpaka upate moja, wale ambao wana matatizo makubwa wasema bana, kuna mtu ana tatizo kwenye mwili wake na ana tatizo la biashara. Yaani biashara yake pale anapofanyia kazi wamemfanyia hasadi. Kuna sihiri pale, na yeye mwenyewe mwili wake una nini? Maana chupa moja ya sihamu haiwezi kumtosha. Analazimika apate chupa ngapi? Mbili. Na mnapoona tunashadadia dawa, msidhani tunakusudia pesa tu. Kama ingekuwa shekhe anakusudia pesa, asingekuwa anawapa dawa za bure. Za nini sasa? Hivi mtu kuna mfanya biashara gani ambaye anaweza kuwa anatoa vitu bure? Mlishamuona wapi? Anachokusudia ni watu mpone, mkishapona mtashukuru kwa Mola, hamtoenda kufanywa uganga wa kishirikina tena. Kwa mfano barua ya Mtume Muhammad, kuna watu mnapata uoga na ukakasi. Ukakasi wa nini wakati ni vitu ambavyo viko kwenye dalili? Na maneno yale yanathibitisha kwamba nyumba zetu zina matatizo. Jana nilitoa mfano, aliyekuwa anasimulia habari za kuvamiwa na jini ndani ya nyumba yake ni swahaba wa Mtume Muhammad. Kama ni madaraja, sisi ni daraja la mwisho kwa maswahaba wale wamemuona Mtume Muhammad. Ndio maana mtu anakwenda anamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kadha kadha kadha. Sio anasikia, sio anahadithiwa, huyo amemuona face to face, one against one, without any problem. Amemuona kwamba this is the Prophet Muhammad. Hasikii kwamba the Muhammad was. Anasema yeye amemuona. Sasa angalia, kama mtu amemuona mtume na akawa sahaba wa mtume, anavamiwa na jini ndani mwake. Mimi na wewe, unajua kuna vitu unatakiwa ujipime kiakili, wala usingoje aya wala hadithi. Lakini hoja ya pili, mtume ndio kaandika barua yake, hadha kitabu min Muhammad rasuli rabbil alamin ila man taraka dara. Hii ni barua kutoka kwa mtume wa Mola mlezi wa walimwengu kwenda kwa yule kiumbe mbaya mwenye kuvamia nyumba za watu, minal umar wazawar. Hawa wanaotajwa hapa ni majini, umarul buyut, wenye kuvamia nyumba na wenye kuishi humo. Zipo nyumba zetu sisi zina mitihani, mitihani ya kwanza kukosa pesa, mitihani ya kwanza kupata maisha magumu. Wallahi inaanza kwenye manyumba yetu. Watu wanahangaika kutibu mili, mtu Anasafiri kutibu mwili, mtu anatoa pesa kutibu mwili. Kuna watu wameshalazwa mpaka makaburini, kuna watu wameshatandikiwa miba wakalala juu ya miba ili wapate ladha ya mwili wao ung'ae, lakini mpaka sasa ola. Tatizo sio kwamba wanatibu mwili, tatizo liko ndani ya nyumba yako. Mtume anatuthibitishia nyumba zetu zina mitihani. Sasa wewe unapewa hii barua hii kwa watu wenye kutafuta pesa, someone mtu ambaye anajua namna ya kutafuta nini fedha. Hivi barua msingenunua 10,000 10,000? Anaandika msingenunua. Kwani msafu mnachukuaga bure dukani? Kwani nani angesema maneno ya Allah yanauzwa? Si kusoma, kaa hapo utulie. Wallahi kama angetengeneza mazingira akaziwekea lamination zile barua, alafu akasema hii barua ya mtume kwenda kuweka ndani mwako ni shilingi 10,000 na kuwapieni kwa Mola wangu, mngenunua 10,000 tena mngeuana, mngepigania. Lakini bado anakupeni bure. Wewe bado unazunguka tu, jewe abaka mahera ya rahete. Asiyejua maana usimwambie. Wakongomani wana msemo unasema, naomba msikize vizuri, nitatafsiri. Ni maneno ya Lingala lakini mimi huwa na yananipa mazingatio. Anasema mwenye kusema yale maneno anasema kwamba kokende mosikate pona zoko tinda yo. Usiende mbali, bado nahitaji kukutuma. Wewe ambaye unazunguka bado unamhitaji sana Abu Jadal kwa kiwango kikubwa sana. Chukueni sihamu, semeni inshallah. Nimewaambia mimi nimetumia mimi. Ujue mimi kidogo ni mzito. Alafu wananigongaga sana tu. Katika mashehe wanaongoza kurogwa hapa, mimi naongoza. Wananichapa sana. Unajua kuna siku nilianguka nera watu wakadhani ni utani. Si mnakumbuka eh? Unajua siku ile mimi ningekufa na kuna watu wasingeamini. Yale mambo yale yanatokeaga. Sasa wewe ambaye hujui kama uchawi upo, kaa tu. Uchawi hakuna. Hawaroga. Wewe subiri watakunyoosha. Kuna watu hapa mashehe waulize uchawi. Wako hapa mashehe waulize, wanagongwa vibaya mno. Wewe na mchezo na uchawi, utakufa shauri yako. Kwa sihamu isemeni inshallah. Lakini nje ya hapo mmepata ofa ya mafuta ya ngamia bure. Ndugu zangu, mnataka nini? Ninachotaka kutahadharisha, sihamu haizidi pisi 400, si ndio hivyo shehe? Ziko 100 ngapi? Wanaopiga simu na watu jana wameanza kutoa pesa. Jana kuna mtu ameweka 6. Sheikh amemwambia nenda pale lipia 6. Acha hao ambao waliweka moja moja 6. Mimi nazungumza baadaye ukija mkonga. Unajua koma tena koma zika. Ni ulikuwa wapi? Ya Rabbil Alamin. Sisi tunasema inna lillahi. Waha wanamsema, unasema waha simpo. Wanasema turasangilizira nditusangili. Turasangilizira nditusangili mpamba. Tunachangia njia lakini sio kile chakula cha njiani. Kila mtu atakula cha kwake, tukimaliza kula tunaendelea kuchangia njia. Natumia msisitizo, mafuta ya ngamia ni bidhaa ghali. We kama unabisha, nenda kwenye maduka yale kama ya hapa Mwanza hapo, nenda Dar es Salaam, uliza robo ya mafuta ya ngamia ni shilingi ngapi. Tena hapo wamechakachua. Haya mnayoletewa ni mafuta ambayo yamewekewa ujazo mwingi kuliko yale. Hata kopo zake ukiziona ni kubwa na ziko sealed na zina nini ile tunaita stika, zina stika yake, kwa maana kwamba hauwezi kuchukua ya nje, unapewa bure. Kwa ukinunua sihamu 2 unapata chupa 2 za, ukinunua sihamu 10 unapata chupa 10 za mafuta ya nini? Kwa hilo nimetaka nizungumze mlielewe kwamba hatukukusudia for looking money only, kwamba kutafuta pesa tu, japokuwa mwezi kuchukua bure sihamu, lakini tulichokikusudia kikubwa kikubwa tunachokikusudia labda mjui, ni watu wapate afya zao ili wawache kwenda kwa waganga washirikina. Niseme la ilaha illallah. Jambo la pili ni hili jengo letu mnaloliona hapa.
Jengo letu hili nilisema mwanzo, siku za mwanzo, kuna wakati tutafika tutashikana mashati. Jambo tulilochokoza ni gumu. Tukizubaa ule ukuta unaenda chini. We kama unabisha egemea tu kidogo pale, unacheza, unahitaji lenta sasa. Kama tutaacha wiki hii ipite, mvua inyeshe kidogo, ule ukuta unaenda chini alafu tunaanza mwanzo. Sasa tuchague ukuta uanguke au tuendelee na mapambano. Na wauliza nyie, tuendelee au tuachie hapa? Kuna watu mabakija. Yaani kuna mtu hapa tuendelee. La. Jana tumekaa pale na shekhe tunasema lazima sasa upigwe lenta. Na mimi katika vitu ambavyo mtanilaumu, nikiwezekana hata jina mnipange, ni kuchangisha mchango wa jengo. Leo mtanilaumu, lakini kuna siku nitakuwa sipo hapa, mtakuwa mnamwambia shekhe, mlete hata mkongo jamani, huyu baba Mwenyezi Mungu amjalie. Wakati wa mvua zinanyesha, dua zinafanyika. Sio, mnanielewa? Juzi nasikia mvua imenyesha, si ndio? Na shekhe alikuwepo, shekhe Ndaki. Lakini mkafanya nini? Dua. Wewe unadhani hawa waliolipa toa mchango wa kununua tofali na simenti hawakupata ujira? Kuna wakati mtakuwa humu mvua inanyesha Mwanza kila siku, lakini nyie kwenye dua ina mnakuja mnasema Abu Jada, Mungu akujalie tena, akujalie ulivyomleta mkongo akakomaa, Mungu awajalie. Na mimi kule Mungu ananishushia mihela tu, maana wewe ukiomba dua mihela inakuja tu, mihela inakuja. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Semeni amin. Kituo hiki cha Abu Jada ukiachilia mbali hizi dua tunazozifanya, ukiachilia mbali kazi tunazozifanya, bado ibada nyingi zinafanywa. Jana nilitoa mfano nikasema kupitia kituo hichi kuna watu wameunganika, wamekuwa mke na mume mpaka sasa. Mfano mtu kama Saidi Arubati, toka ameoa yule mwanamke wake yuko naye. Huyu Adinani mke wake yuko naye. Maana kupitia kituo hiki nusura zina hivi. Nyewe mnafikiri nusura mchezo? Ngoja niwaulize kwanza. Hivi nyewe mtu anakuja kutoka kwa sepetu sepetu, pwa pwa, nimekuja kuchumbia. Unafikiri ni jambo dogo? Sema nyewe tatizo lenu mnataka wenye hela, ndio shida yenu. Akija mtu mlala unakuta unaanza mikono, naomba nisali istikhara. Kwa sababu ana hela. Hivi angekuwa na hela ungesali istikhara wewe? Acha ungesali istikhara? Unasali istikhara kwa sababu unajua ni kapukupuku. Watu wanaunganika. Au sio mzee wangu? Unaona mke mmoja? Ah, mzee ongeza, usifi na mke mmoja, mzee ongeza. Raha kwa mwanaume kugombaniwa. Unajua ukiwa na wake wawili hata kama una sura mbovu, ukikaa sebuleni ukifanya tu unasikia abe, abe, una nini? Ah, nakohoa, tulieni msije mkaumizana. Sasa sisi watu wazima unatakiwa uwe dogodogo fulani, sio dogodogo sana, maana mkiwa mikokoteni yote injini zitasagana. Lazima moja iwe taxi velo, nyingine liwe tipa. Sasa wewe mkokoteni ukavute mkokoteni mwenzako, si balaa hiyo? Useme la ilaha illallah. Watu, mtu mmoja ananiuliza, Sheikh, hivi nyinyi masheikh kwa nini mnapenda kuoa watoto wadogo? Nikamuuliza swali, kwani haramu? Watu wazima wamechoka, hasa wanawake. Unakiona mwanamke mtu mzima anakuwa amechoka. Sio amechoka nani? Yaani kuna vitu hawezi tena. Na ukiona mtu mzima, samahani kina mama watu wazima, ukiona mtu mzima anaoa mtoto mdogo hataki kuzaa, itokee tu. Au nakosea jamani? Ifanye nini? Yeye anataka starehe. Amalize dunia yake vizuri. Akikaa mara amechaguliwa hapa panawasha. Akikaa mara amenyoshwa nyoshwa mguu hivi. Amalize kwa sababu anaenda akhera. Lakini mkokoteni mwenzako umevaa ni na wewe nitolee fujo. Chawa zenyewe huna, unakaa unasumbua sumbua tu hapa. Kwa sababu sayansi inasema mwanamke akisha kuwa over 41, zaidi ya miaka 40, kuna mambo hayawezi. Na mwanaume halikadhalika hivyo. Ndio maana unaona leo na kuna wanawake wanapenda kuolewa na watoto watu wazima, wale ambao maumbile yao Mungu amewapa vizuri, wanapenda watoto. Au nasema uongo? Unakuta mwanamke ana miaka 58 kaolewa na kijana mwenye miaka 27. Tena barabara anamuita baby, mpaka kama unaweza ukajua ni maigizo. Baby, kuna kitu amefuata. Yeye ni mkokoteni, akachukuliwa na mkokoteni tena, sema la ilaha illallah. Kwa hiyo ninachoweza kusema muda huu kabla ya kuingia kwenye dua, Tunatakiwa kujitoa sana leo, walau tumekosa tumepata hata shilingi 300,000 kwa ajili ya kuendelesha ujenzi wetu. Ndugu zangu, kituo chetu hichi kina plani ndefu sana, labda wale wageni. Haya mabati unaona yote haya yatatolewa. Huu ukuta utatoka pale utakuja mpaka hapa, itapigwa linta. Baada ya linta, hizi bati za juu zitafungwa sasa kwenye linta. Maanake mirunda ya katikati huko yote itafanya nini? Itatolewa. Baada ya hapo itawekwa milango na madirisha. Kisha hapa unaona patajengwa jukwaa na kutakuwa na mapambo na vyombo ambavyo vitakuwa vikiishi humu humu. Litageuka kuwa holi la dua, kuwa holi la mawaidha, lakini kwa wale walikuwa na sherehe zile za Waislamu, sema la ilaha illallah. Uwezo hawana, labda wana hela kidogo, wanataka wachangie kwa shehe shehe, kwa sababu ni kitu chetu kitahitaji marekebisho. Nina kiasi kidogo mimi na familia yangu nataka tuje tufanye nini? Sherehe. Ni msaada, sio msaada? Msaada mkubwa. Kwa hiyo tusichoki, isifiki mahala mtu akasema ah, mimi nimechoka bwana, michango kila siku. Hapana. Hapa tulipo hapa kutafuta 300,000 kama tunaamua ni pesa ndogo sana. Kuna siku hapa tumechanga 500,000 na tulikuwa wachache kama hivi hivi, labda mmesahau. Kuna siku hapa tulichanga 500,000 tulikuwa wachache, tena nyie mmezidi kidogo, tulikuwa wachache mno. Kuna siku hapa tumechanga siku ya Ijumaa, siku ya kawaida ambayo sio siku ya kukusanya watu, 270,000. Ni watu kuwa kumpenda Allah na kupenda jambo. Mkisema nyinyi wote hamna pesa, mimi sikubali. Kuna watu hawana na kuna watu leo Mungu amefanya nini? Amewajalia. Sasa nakuombeni kwa ajili ya Allah, semeni inshallah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.